Niko na KINATA MC. KINATA MC leo kwenye Clouds tutazungumzia biashara ambayo ipo kwenye upande wa muziki wa Singeli, especially right now na ngoma yako ambayo inafanya vizuri inajulikana kama Mdumange, lakini pia tunakuona kwenye Divas and Hustlers, lakini without forgetting kwamba wewe ulianzia umaarufu wako kupitia UMC kama sikosei. Karibu sana kwenye Clouds.
Thank you sana. Yeah.
Tuende kwenye hapo umaarufu wako uliopatia kuanzia kwenye UMC. Safari ilikuwaje na biashara ipoje huko?
Yeah, of course before ya kuwa singer mi kweli nilikuwa ni MC, tena MC kabisa, Master of Ceremony. Ambaye alikuwa na kwa sababu nilikuwa before ni dancers, kwa cheza mchezo fulani naita kiduku, unajua ni mchezaji kiduku mzuri, don't forget about it. Kwa baada ya kuji-update, unajua mtu unaji-update, yani una top up. Na nikaja ku top up nikawa Master of Ceremony ambaye ni MC fulani ilikuwa anzia ilikuwa wa vigodoro. Nikikwambia vigodoro inakuwa unakodio, yani unakodio. Mimi nilikuwa kwenye mziki kwa jamaa mmoja anamuita DJ Bonge. Kwa hiyo DJ Bonge na vyombo vya mziki. Kwa hiyo unakodi mziki, labda watu wanashughuli wakina mama wanakodi sijui masuala ya unyago kule kwetu sijui ni. Kwa hiyo mimi nakuwa MC gani? Kwa raundi ile ilikuwa pale inapigwa taarabu ile inapigwa afu kuna vinanda vinakamatiwa labda kama ile tilili tilili. Kwa hiyo pale ndo ulikuwa unauona MC wangu. Yaani kama unatafsiri taarabu, yani unajua zile unachombeza unatia maneno unaimbia sijui wazimu wangu ukinipanda, mara sijui tikisa miguu, sijui mwanamke sijui nini, unajua zile. Kwa hiyo unachombeza chombeza namna. Kwa hiyo nikaja vile nikaona mbona kama inayo sio, nikajifanyia top up nikawa sasa MC ambaye ukumbini kabisa kama hivi ndo masuala ya party sijui unajua sio ndo fulani plane na niko talent KINATA MC niko pale nafanya vitu vyangu maana karibuni sana bibi na mabwana bwana leo unajua zile. Kwa hivyo kwa hiyo Allah kadri ilivyokuwa na kuna grow ile ilikuwa inazidi ku top up. Kwa hiyo na move from one place to another place. Don't forget to use English because I'm a Singlish man. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo after kuji update ile ndio hivyo kutoka kwenye kwa Master of Ceremony, baadaye sasa Allah akatunu nikawa nafanya tu nini, nikawa naimba kama unajua katuni fulani, lakini unajua ndio hivyo, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Nikaimba nyimbo yangu fulani hivi ya kwanza kwanza, buti buti, nilibongo flavor, buti buti buti, ikajamba jamba fulani, tunajua vitu fulani watu kama anazingua. Nikaja kutoa ile nyimbo fulani inaitwa Mapenzi Pesa hilo. Acha mimi na mfukoni sina salali. Ni mapenzi fulani, Mapenzi Pesa wakalisikiliza kiobori kaenda enda. Lakini bado likawa kama tunajua, lakini Allah kajalia katika hizi hustlers ndio hivyo, nikaja kulipata limoja linaitwa Nataka Dawa. Nataka Dawa pia nalo likasikilizwa sikilizwa likaenda kikwetu kwetu. Kwa hiyo ina maana at least mimi kusikilizwa sasa kimziki ndio nilianza kwenye hii Nataka Dawa au Gambe.
Hiyo ni transition from one place to another kama unavyosema wewe, lakini pia kwenye upande wa kibiashara imekaaje? Kutoka kwenye UMC kwenye vigodoro, kucheza viduku, vote ulikuwa unalipwa au sio? Lakini pia ukapanda chati na kuingia katika mziki wa singeli. Hapo inakuwaje kwenye biashara?
Yeah, of course. Sasa hapo ukisema kibiashara na mambo nisha top up. Kwa sababu kama kwenye nacheza kidogo nilikuwa nalipwa 15,000, ilivyokuja kwa MC sasa ikawa kidogo thamani ikapanda. Kwa hiyo thamani ilivyopanda kutoka kwenye UMC sasa ilivyokuja kuwa singer. Don't stay tuned neighbor, we see, don't let me go. How? Kwenye single kwa ikaja, yani biashara imekuja kwa unajua, sababu kwanza ukiangalia sasa hivi nimekuwa ni capital, unajua. Kwa biashara yangu ina maana imebadilika. Yaani kutoka kama level ya 5 sasa hivi unaweza ukasema uko level ya 55 ama 60. Kwa sababu ina maana nimemove hapo, nimetoka mbali unajua. Kwa biashara yangu imekuwa unajua imesogea kutoka kupata 50,000 laki sasa imekuwa kupata milioni 1, milioni 2, milioni 3 mpaka milioni 5 unajua. Kwa hiyo kupitia mziki wa singeli unajua, kwa hiyo mziki wa singeli maana yake umenifanya niwe bora sasa unajua. Kama hivyo na drive natembelea gala this time, lakini mziki wa singeli.